بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kusikiliza maneno ya dini, jambo ambalo huwa halipendwi na nafsi. Nafsi huwa hazipendi kukaa katika vikao vya kheri, lakini pia sheitani huwa hapendi kumuona mtu anapata thawabu, kwamba amekaa mahala anapata thawabu na mwisho wa siku ataingia peponi. Sheitani huwa anapiga vita sana. Sasa Muislamu anapokuwa amepambana na akawa ameishinda nafsi yake, lakini vile vile amepambana na akamshinda sheitani, kwa hakika hii ni neema, na kwa neema hiyo anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Maandalizi, kila jambo linahitaji maandalizi, na funga, ibada ya funga inahitaji tuwe na maandalizi ili tuweze kuupatia faida mwezi wa Ramadhani. Na Muislamu kama utaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani bila ya kuwa na maandalizi, inawezekana usitoboe. Na ndipo naona mwezi wa Ramadhani watu wanakuwa ni wengi, wanajaa msikitini, lakini Ramadhani inavyoendelea kuisha, Ramadhani inavyoendelea kumalizika, ndivyo watu wanavyomalizika msikitini, wanarudi kwenye mambo yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuwa na maandalizi ya kuupokea mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tujue ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni msimu. Mwezi wa Ramadhani ni msimu wa kheri. Ili uweze kupata yale ambayo yako ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa hakika unatakiwa ujitahidi Muislamu kuhakikisha unafuatilia mihadhara kama hii kwa ajili ya kustafidi. Mwezi wa Ramadhani ni fursa. Ahibba, famin fadlillahi subhanahu wa ta'ala ala ibadihi an ja'ala lahum mawasima lit-ta'at. Miongoni mwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia waja wake misimu, amewajalia waja wake, amewawekea waja wake misimu ya kheri, misimu ya taa, yastakthiruna fiha min al-a'mali salihah, wanazidisha katika misimu hiyo kufanya mambo yaliyokuwa mazuri, mambo mema. Wayatanafasuna fiha, na wanashindana katika misimu hiyo, fima yuqarribuhum ila rabbihim, kwa kuyafanya yale ambayo yanawaweka wao karibu na Mola wao. Wasaidu man ightanama tilka almawasim, na mtu mwerevu na mtu mwema na mtu mjanja ni yule ambaye anayapatia faida masiku hayo, anaipatia faida misimu hiyo, haiachi ikawa ni yenye kupita, anaipatia faida. Na miongoni mwa misimu hiyo ni mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni msimu wa kheri, msimu ambao Waislamu wanazidisha kufanya kheri, msimu ambao Waislamu wanashindana katika kuyafanya yaliyokuwa mazuri, wakitafuta kheri na baraka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kabla ya kufika msimu wa kheri, Muislamu anatakiwa awe ana maandalizi. Na miongoni mwa maandalizi ya kufanya kabla ya kufika mwezi wa Ramadhani, kwanza kabisa ni addu'a, ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala bi an yuballighaka Ramadhana, Allah akufikishe katika mwezi wa Ramadhan, wa anta fi sihatin wa afia, na hali ya kuwa wewe uko na siha njema, ni mzima, una afya njema, hatta tanshita fi ibadati Allah subhanahu wa ta'ala, ili uwe na nguvu ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, uwe na nguvu ya kufanya ibada. Ibada miongoni mwa funga, miongoni mwa kusimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtaja Allah na kusoma Qur'ani na kufanya mambo mengi ambayo ni ya kheri yanayofanyika katika mwezi wa Ramadhani. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia hivi sasa,
Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unapokaribia msimu wa kheri, unapokaribia msimu wa kuchuma, Muislamu anatakiwa atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili awe ni mwepesi wa kuyafanya yaliyokuwa mazuri, ili awe ni mwepesi wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ala almuslimi an yastaqbila shahra ramadana bitawbati sadiqa, ni juu ya Muislamu kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kutubia toba iliyokuwa ya kweli. Kabla Ramadhani haijafika, tubia na rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi yako. Walazmi alakidi ala arrujui ila Allah subhanahu wa ta'ala, naweka azma ya nguvu kabisa juu ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi taubati falahun lilabdi, katika kutubia kuna kufaulu kwa mja yeyote anayetaka kufaulu katika maisha yake ya duniani lakini pia ya akhera, ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na ajipambe na sifa ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote enyi waumini, ili muweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufaulu ni Muislamu kupata pepo, na kufaulu ni Muislamu kuepushwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa aya hii inawaelekeza waumini wawe na tabia ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili waweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini unapokaribia msimu wa kheri, unapokaribia msimu wa kuchuma, Muislamu anatakiwa atubie
Awe ni mwepesi wa kuyafanya yaliyokuwa mazuri, ili awe ni mwepesi wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'ala almuslimi an yastaqbila shahra ramadana bitawbati as-sadiqa, ni juu ya muislamu kuupokea mwezi wa Ramadhani kwa kutubia toba iliyokuwa ya kweli. Kabla Ramadhani haijafika, tubia na rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi yako. Walazmi alakidi ala rujui ila Allah subhanahu wa ta'ala, naweka azma ya nguvu kabisa juu ya kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi tawbati falahun lilabdi, katika kutubia kuna kufaulu kwa mja yeyote anayetaka kufaulu katika maisha yake ya duniani, lakini pia ya akhera, ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na ajipambe na sifa ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote enyi waumini, ili muweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kufaulu ni Muislamu kupata pepo, na kufaulu ni Muislamu kuepushwa na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii inawaelekeza waumini wawe na tabia ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili waweze kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Sura An-Nur aya ya 31. Fatawbatu laysat khassa bilmudhnibi aljani wal-asi, tauba si kwa ajili ya yule mwenye makosa mwenye madhambi tu peke yake, bal hiya amatun fi haqqi jamii almu'minina, bal swala la kutubia ni swala ambalo ni ama, limewaenea waumini wote, linawahusu waumini wote kwamba wawe ni wenye kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ni waumini gani? Alladhina yuriduna alfawza walfalaha fi dunya wal akhirah, wale ambao wanahitaji kufaulu katika maisha yao ya dunia, lakini pia katika maisha yao ya akhera. Yeyote anayetaka kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atubie na arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama anajiona kwamba hana madhambi. Uzuri katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, Abu Huraira anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi al-yawmi akthara min 70 marra. Mtume anasema wallahi, hakika mimi naleta istighfari, naomba msamaha na natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku zaidi ya mara 70. Rawahu Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala madhambi yaliyopita na yajayo, lakini pamoja na hivyo bado anakaa anatenga muda kwa ajili ya kutubia na kuleta istighfari na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Je, mimi na wewe bila shaka tunatakiwa kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku yote. Yeye Mtume alikuwa kila siku anafanya hivyo. Sasa kwa kupitia maelekezo haya na mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe kwa siku unatubia na kuleta istighfari kwa Allah mara ngapi? Katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Al-Agharr ibn Yasari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnasu, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiruhu, na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra, hakika mimi natubia kila siku, natubia mara 100. Rawahu Muslim. Uzuri katika imani, Muislamu anatakiwa kutenga muda wa kutubia na kurejea kwa Allah Inna Allaha ta'ala yabsutu yadahu bil-layli liyatuba musii'a an-nahari. Inna Allaha ta'ala, hakika Allah mtukufu, yabsutu yadahu bil-layli, anakunjua na kunyosha mkono wake kipindi cha usiku, liyatuba musii'u nahari, ili aweze kutubia yule ambaye amefanya makosa kipindi cha mchana. Allah subhanahu wa ta'ala anakunjua mkono wake na anaonyesha mkono wake ili aweze kutubia na arejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yabsutu yadahu bin-nahari liyatuba musii'u layli, na anakujua mkono wake wakati wa mchana ili aweze kutubia yule aliyemkosea Allah kipindi cha usiku. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kufanya hivyo hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha, mpaka jua lichomoze upande wa magharibi. Rawahu Muslim. Hadithi hizi zote zinaonyesha umuhimu wa kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kutokana na umuhimu wa jambo hili mtu awe ni mwenye kutubia. Kwa hakika sisi ni wakosaji, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana, na pia usiku na mchana tufanye kazi ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min magharibiha taba Allahu alayhi, atakayetubia kabla jua halijachomoza upande wa magharibi kuelekea mashariki, akitubia wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala ataipokea tauba yake na ataikubali tauba yake na atamsamehe madhambi yake. Rawahu Muslim. Ndugu katika imani, kwa nini tunahimizana kuhusiana na masala mazima ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu madhambi ni mzigo, madhambi ni kizuizi cha kumzuia mtu na kheri, madhambi ni kizuizi cha kumzuia mtu na kufanya ibada. Kuna bwana mmoja alimuuliza Hasan al-Basri akamwambia, ya Aba Saidi, ewe Baba Saidi, inni abitu muafa, hakika mimi nalala nikiwa na afya njema, ni mzima, siumwi. Wa uhibbu qiyama al-layl, na ninapenda kusimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa u'iddu tuhuri, na ninaandaa maji yangu ya kujitoharishia, na ninaandaa maji yangu ya kutawadha. Fama bali la aqum, nina matatizo gani mimi siwezi kusimama usiku pamoja na maandalizi ninayoyafanya, lakini nashindwa kusimama usiku, nina matatizo gani? Faqala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri akasema, akamwambia yule bwana, qayyadatka dhunubuka, madhambi yako yamekuzuilia wewe kuamka usiku, madhambi yako na makosa yako yanakuzuilia kuamka usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bwana, kutokana na mzigo wa madhambi, kutokana na madhambi aliyokuwa nayo, madhambi hayo yanamkandamiza usiku, hawezi kuamka, anakuwa ni mzito wa kufanya ibada, anakuwa ni mzito wa kuamka usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na namna ya kuutoa mzigo wa madhambi ni kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna namna nyingineyo. Hivyo Muislamu, endapo hautotubia mwezi wa Ramadhani utakufika na hali ya kuwa bado na mzigo wa madhambi, ibada zitakushinda, funga itakushinda, khairati mbalimbali zitakushinda. Lakini kama utatubia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ramadhani itakukuta hali ya kuwa ni mwepesi, utaweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu katika imani, kuna watu pia walimuuliza Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wanamwambia mala Muslimi an yatuba ila Allah subhanahu wa ta'ala min kulli dhanbin, jambo la wajibu kwa Muislamu ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dhambi zote alizokuwa nazo. Tubia anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiba, tauba ni ibada kama ibada zingine, na hakuna ibada ambayo haina masharti. Na toba ili iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima ikamilishe masharti sita. Ili toba yako iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima ikamilishe masharti sita. Ashartu al-awwal, sharti ya kwanza, al-ikhlasu lillah, ni kutubia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bi an yakuna qasdu al-muslimi bitaubatihi wajha Allah subhanahu wa ta'ala, yawe makusudio na nia ya Muislamu huyu, makusudio yake yawe ni kutubia kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. La yaksudu bidhalika muraana nnasi wataqarruba ilayhim, asikusudie kwa kule kuacha kwake madhambi, asikusudie kwa kule kutumia kwake kujionyesha kwa watu kwamba na yeye ameacha madhambi, kujionyesha na watu kwamba na yeye ameacha makosa, au kwa ajili ya kutafuta ukaribu na wao. Au wakati mwingine mtu anatubia na anaacha madhambi kwa sababu ya kuogopa serikali, haachi madhambi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa atubie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ninaachana na madhambi haya, ninaachana na makosa haya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashartu thani, sharti ya pili, annadamu ala ma faala min almasiya. Muislamu anatakiwa kujuta, ajute kutokana na maasi aliyoyafanya, ajute kutokana na madhambi aliyoyafanya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala angenifisha nikiwa niko katika madhambi haya, mwisho wangu ungekuwa wapi? Bila shaka mimi ningekuwa ni mtu wa motoni. Mtu anajuta mpaka inafikia mahala analia kutokana na makosa aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na madhambi aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mtu anakaa anahadithia na kuwaeleza wanadamu madhambi yake. Unatakiwa ujute kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lianna shuura al-insani bin nadami huwa alladhi yadullu ala annahu sadiqun fi tauba. Kule kujuta, mtu anapojuta, huyu mwanadamu anakuwa amehisi yale makosa yake aliyomkosea Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu anakuwa ni mkweli katika tauba yake kutokana na ile kujutia kutokana na madhambi aliyoyafanya. Hii inaonyesha namna gani anavyoumia kutokana na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani anavyoumia kwa kufanya madhambi. Kwa sharti ya pili, anatakiwa mwenye kutubia ajute kutokana na yale aliyoyafanya katika maisha yake. Ashartu thalithu, sharti ya tatu, an yuqlia an dhambi, ajiondoe katika dhambi hiyo. Yaani usiseme kama nimetubia, lakini wakati huo bado uko katika hiyo dhambi. Unatakiwa ujiondoe katika dhambi hiyo ambayo ulikuwa unaifanya. Wa huwa min ahami shurutihi, na hili ni miongoni mwa masharti ya muhimu kabisa ya masharti ya tauba. Wal-iqla'u 'an dhambi, na kujiondoa katika dhambi. In kana dhambu tarka wajibi, ikiwa dhambi ambayo unatubia ilikuwa ni dhambi ya kuacha wajibu, fal-iqla'u anhu bifi'lihi, kujiondoa katika dhambi hiyo ni kuanza kutekeleza wajibu. Mfano mwanadamu alikuwa haswali, mfano Muislamu alikuwa atekeleza swala tatu, na ameamua sasa nahitaji kuwa ni mwenye kuswali swala tano na sitoache kuswali swala tano tena, anatakiwa aanze kutekeleza swala tano, anatakiwa aanze kuswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kama alikuwa hatoaji zaka, Na anataka kutubia kutokana na dhambi yake ya kuacha kutoa zaka, anatakiwa aanze kutoa zaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile kama dhambi unayotubia ni maasiya, ulikuwa unafanya mambo ya haramu, ni wewe kuachana na jambo hilo haraka, ni wewe kuachana na dhambi hiyo haraka, kuachana na haramu hiyo haraka, ili tauba yako iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa masharti ya toba, sharti ya nne, alazmu ala alla yauda ilaiha fil mustakbal, aweke nia na aazimie kwamba hatoifanya tena dhambi hiyo, kwamba kuanzia leo naiacha dhambi hii na sitoirudia tena. Lakini mtu anafanya dhambi, anasema nimetubia, baada ya muda anarudia tena, anaacha dhambi, baada ya muda anarudia tena, au anaacha dhambi wakati huu anaweka nia ya kuendelea nayo baadaye. Mfano, inapokaribia Ramadhani, wenye vimada huwa wanatengana kwamba hivi sasa Ramadhani inakuja, nenda kwenu kwanza, baada ya Ramadhani basi utarudi. Kwa ina maana watu hawa wanaweka nia ya kuendelea na madhambi ya zinaa baada ya kumalizika Ramadhani. Hawa watu hawa hawajatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hata funga yao vile vile watakaoifunga funga yao itakuwa ina mapungufu na huenda isikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, fa in kunta tanwi an ta'uda ilayhi fa inna at-taubata la tasih, ikiwa nanuia na kukusudia ya kwamba dhambi hii naiacha kwa muda wa mwezi mmoja, baadaye utairudia tena, huyo mtu tauba yake haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba naacha maasiya, naacha madhambi kwa muda, lakini baada ya muda fulani nitairudia. Kama hao ambao tumewatolea mfano, unapoingia mwezi wa Ramadhani wanatengana, lakini wanaagana kwamba baada ya Ramadhani urudi. Au wanywa pombe mwezi wa Ramadhani wanaacha, asema bwana, Ramadhani itakapoisha tutarudi kwenye yale mambo yetu. Huyu tauba yake haikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala, na hata funga yake pia haitokubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Salaf mmoja anasema, ambaye anaitwa Ka'b al-Ahbar, anasema man sama Ramadhana wa huwa yuhaddithu nafsahu, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani na hali ya kuwa anaisemesha nafsi yake, annahu idha aftara ba'da ramadana la ya'si llaha dakhala aljannata bighairi mas'alatin wala hisabi, yeyote ambaye anaufunga mwezi wa Ramadhani na wakati huo anaisemesha nafsi yake ya kwamba yeye hata baada ya Ramadhani hatoyarudia tena yale madhambi, hatomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu huyu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuulizwa wala bila ya kuhesabiwa. Ataingia peponi ala tul, moja kwa moja anaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliufunga mwezi wa Ramadhani akiwa amekusudia hatomuasi Allah subhanahu wa ta'ala tena. Ataingia katika pepo ya Allah bila kuulizwa jambo lolote na Allah subhanahu wa ta'ala, wala bila ya kuhesabiwa jambo lolote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuulizwa na kuhojiwa ni adhabu. Yaani usiombe kwenda kuhojiwa. Leo mwanadamu anaogopa kwenda kuhojiwa na balozi, anaogopa kwenda kuhojiwa na mwenyekiti wa kijiji, anaogopa kwenda kuhojiwa na mtendaji, anaogopa kwenda kuhojiwa na mkuu wa wilaya, anaogopa kwenda kuhojiwa na polisi. Kuna bwana mmoja anasema, alikuwa anaelezea, aliitwa kwa ajili ya mahojiano na polisi, alihojiwa kwa masaa kadhaa.
Sema ilifikia mahala kutokana na yale mahojiano nikazimia, akazimia kabisa, akapoteza fahamu. Wajamaa wanamsubiria, akipata fahamu mahojiano yanaendelea. Anasema usiombe kuhojiwa, kuhojiwa ni adhabu, lakini vile vile kuhesabiwa ni adhabu vile vile. Leo ni watu wangapi wanaposikia kwamba TRA watakuja kwa ajili ya kukagua mali zake na kumhesabia mali zake, watu wanafunga maduka na kuondoka, wanaogopa kuhesabiwa. Haya ni mambo ya kidunia. Mtu anaogopa kuhesabiwa hapa duniani, lakini haogopi kwenda kuhesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaogopa kuhojiwa hapa duniani, lakini haogopi kwenda kuhojiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'b al-Ahbari anasema yeyote atakayeufunga mwezi wa Ramadhani na hali ya kuwa anaisemesha nafsi yake ya kwamba hatomuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuondoka Ramadhani, huyu ataingia katika pepo ya Allah bila kuulizwa jambo lolote na bila kuhesabiwa jambo lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman sama ramadana wa huwa yuhaddithu nafsahu annahu idha aftara ba'da ramadana asa rabbahu fasiyamuhu alayhi mardud. Anasema na yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani anaendelea na funga na wakati huo huo anaisemesha nafsi yake ya kwamba baada ya Ramadhani atarudia mambo yake, baada ya Ramadhani atamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'b anasema huyu funga yake ni yenye kurudishwa, haitopokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ili tauba yako iweze kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapotubia weka azma ya kutokurudia hiyo dhambi, achana na dhambi hiyo moja kwa moja. Ashartu alkhamisu, sharti ya tano, an takuna fi zamanin tuqbalu fihi tauba. Toba yako bwana ni lazima iwe katika kipindi ambacho toba inakubaliwa. Kuna baadhi ya nyakati ambazo hata ukitubia tauba yako haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na nyakati hizo ni mbili. Wakati wa kwanza ni pale mtu anapofikwa na mauti, kwamba anaona hivi sasa bwana siwezi tena kuyafanya niliyokuwa nikiyafanya, wacha nirejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona sakaratul mauti inakuja, naona kifo kinakuja, natubia kuachana na madhambi yote ambayo nilikuwa nikiyafanya. Hapa bwana, tauba yako haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Toba yako ni kama toba ya Firaun. Firaun alipoona kifo kinakuja, yuko katikati ya bahari, anaona hapa hakuna kupona tena, akasema nimemwamini Mola wa Musa na Haruna, na mimi ni miongoni mwa Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia al'an, hivi sasa ndio natubia, hivi sasa ndio naona Uislamu ndio dini sawa sawa. Amechelewa. Kwa tubia kabla haujafikwa na mauti, kabla haujafikia kwenye sakaratul mauti, tubia na rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati wa pili, tubia kabla jua halijatokea upande wa magharibi kuelekea mashariki. Utakaposubiri jua limetokea magharibi linaelekea mashariki, ukaona kwamba hii si hali ya kawaida. Ya Allah, nimetubia kwako, nimerejea kwako wewe, tauba yako haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tubia kabla haujafikwa na sakaratul mauti, na tubia kabla jua halijatokea upande wa magharibi kuelekea mashariki, hapo tauba yako itakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sharti ya sita na ya mwisho, ikiwa dhambi ambayo unatubia inafungamana na haki ya mwanadamu, umedhulumu mali za watu, umedhulumu haki za watu, na wewe hivi sasa unataka kutubia na kurejea kwa Allah, rudisha mali hizo ambazo ulidhulumu, mrudishie mwenyewe kwamba bwana, nimerudisha mali zako hizi hapa, naomba unisamehe ili niweze kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukaamua kwamba mimi natubia na rejea kwa Allah kutokana na wizi fulani nilifanya, kutokana na dhuluma fulani nilifanya, bila kukirudisha kile ambacho ulidhulumu, Tauba yako haitokubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au umemkosea mtu heshima, ili tauba yako ya kumkosea heshima ikubaliwe na Allah, ukamuombe msamaha kwamba bwana, nilikukosea heshima, naomba msamaha, ili niweze kupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, ili tukutwe na Ramadhani tukiwa tuna maandalizi mazuri, ni al-azmu al-jaddu ala ightinami ayami shahri Ramadhana. Ni mtu kuazimia, mtu kuweka nia ya kuyapatia faida masiku ya mwezi wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akinijalia, nikifika kwenye Ramadhani sitopoteza muda, nitajitahidi kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Weka nia. Jambo hili ni muhimu sana kwa Muislamu. Fayambaghi ala almuslimi an yahrisa hirsan shadida ala ightinami ayami shahri Ramadhana, yatakikana kwa Muislamu kupupia tena kupupia sana juu ya kuyapatia faida masiku ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikifika nitatoa sadaka, nitajitahidi kwenye sadaka. Ramadhani ikifika nitajitahidi katika kuswali swala za faradhi. Ramadhani ikifika nitajitahidi kuswali swala ya tarawehe. Ramadhani ikifika nitajitahidi kuyafanya yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaweka nia mapema kabla Ramadhani haijafika, tayari umeshaweka nia, tayari umekuja kukusudia kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Mwezi wa Ramadhani ukifika nitamdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi wa Ramadhani ukifika nitafanya yaliyokuwa mazuri. Waman azama ala shay'in a'anahu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mtu akikusudia jambo fulani Allah humpa msaada. Unapokusudia kulifanya jambo la kheri, Allah anakupa msaada wa kuliendea jambo hilo. Wa hayya lahu al-asbaba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfanyia, anamwandalia sababu ambazo tuinuhu, sababu ambazo zitamsaidia yeye ala ikmali al-amal, katika kukamilisha kuyafanya yale ambayo alikuwa ameyakusudia. Kwa ndugu zangu katika imani, kabla ya Ramadhani tuweke azma kwamba hatutapoteza masiku ya mwezi wa Ramadhani, na maandalizi haya ni maandalizi ya muhimu, japo kuna watu wanafanya maandalizi ambayo siyo ya kisheria. Kuna watu kabla ya Ramadhani wananunua karata, kuna watu kabla ya Ramadhani wananunua yale mabao, kuna watu kabla ya Ramadhani wanaenda wanabani move mbalimbali kwa ajili ya kuja kupotezea muda katika mwezi wa Ramadhani. Tena mbaya zaidi, utakuta wengine wako karibu kabisa na msikiti, swala inaadhiniwa, swala inaswaliwa, wao wamekaa wanacheza karata. Swala hakuna, wao wako katika kucheza karata, na haya ndiyo maandalizi walioyafanya. Lakini pia kuna ambao wanafanya maandalizi ya kutafuta vyakula, kukusanya vyakula, kwamba bwana, mimi Ramadhani nakuja sina daku, Ramadhani nakuja sina futari. Kwani siku zote ulikuwa unakula nini? Maandalizi ya kutafuta chakula hayo sio maandalizi. Maandalizi yanayokusudiwa ni maandalizi ya kiroho, kuandaa mwili wako kwa ajili ya kuupokea mwezi wa Ramadhani, na ili uweze kuyafanya yale yaliyomo ndani ya Ramadhani kwa ajili ya kutafuta kheri na baraka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, haya ambayo tunakumbushwa tujitahidi kuyafuatilia, tujitahidi kuyafanya kabla Ramadhani haijafika, ili tuwe na maandalizi mazuri. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake walikuwa wanafanya maandalizi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mwezi wa Shaaban alikuwa anafunga sana.
Kuna riwaya zinasema alikuwa anafunga siku 30. Kuna riwaya zinasema alikuwa anafunga siku 28. Kuna riwaya zinasema alikuwa anafunga masiku mengi katika mwezi wa Ramadhani. Lakini pia hata wema waliotangulia walikuwa wanafanya maandalizi ya kufanya khairati mbalimbali ili mwezi wa Ramadhani unapofika, basi yale yanayofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani hayatawapa shida. Watakuwa ni wepesi kwenye kufunga, watakuwa ni wepesi kwenye kutoa sadaka, watakuwa ni wepesi kwenye kuisoma Qur'an, watakuwa ni wepesi kwenye kuswali tarawehe. Kwa sababu gani? Kwa sababu walifanya maandalizi. Kwa sababu walifanya maandalizi, Ramadhani inapoisha, inaisha bado wana nguvu ya kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inafikia mahala wanasikitika kwa kuondokewa na Ramadhani. Lakini mtu ambaye hakufanya maandalizi, kwanza anaweza akakatishia hapa katikati, akaacha funga, akaacha swala, akaacha tarawehe, akaacha kutoa sadaka, akaacha kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa na maandalizi. Au akijitahidi mpaka anamaliza, anamaliza yuko hoi kweli. Mwezi wa Ramadhani hawezi hata kufanya kazi. Ndipo unakuta mwezi wa Ramadhani watu wamelala. Unapokuja msikitini unakuta watu wamelala, utafikiri wako odini, wako hoi, hawezi hata kufanya kazi. Huyu huku anakoroma huku, yule anakoroma kule, watu wanakoroma msikitini. Yani hata mtu kufanya kazi zake hawezi, yani hajiwezi hata kidogo. Huyu ni kwa sababu hakuwa na maandalizi. Mtu ambaye alikuwa na maandalizi hatoshindwa kuyafanya mambo yanayofanyika katika mwezi wa Ramadhani. Kwa tuweni na maandalizi ili tuweze kuwa wepesi wa kuyafanya yale ambayo yanatakiwa kufanywa katika mwezi wa Ramadhani. Kinyume na hivyo, kwa hakika Ramadhani itaonekana ni mzigo kwetu sisi. Au Ramadhani inapoingia mtu anachukia. Muislamu unapoingia mwezi wa Ramadhani anafurahi. Munafiku, mnafiki, unapoingia mwezi wa Ramadhani anachukia na kujuta kwamba mwezi huu wa Ramadhani unanizuilia mambo mengi. Isingekuwa Ramadhani ningeweza kufanya jambo fulani, isingekuwa Ramadhani ningeweza kufanya lile na hilo. Lakini muumini inapoingia Ramadhani anakuwa na furaha, anafurahi kwa kuingia katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu anajua ni mwezi wa kheri. Kwa nini? Kwa sababu anajua Ramadhani ni fursa. Ramadhani ni msimu wa kuchuma. Anajua hivi sasa nitachuma hapa. Anajitahidi kuyafanya yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anajitahidi kuyafanya yale ambayo yanampatishia thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anawekeza. Ndugu zangu katika imani, tuyafanye haya ambayo tunaelezwa kwa ajili ya kutafuta kheri na baraka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapo muda wangu utakuwa umeisha. Nimwachie na Sheikh Abdul Karim ili aweze kumalizia muhadhara huu. Tuendelee kustafidi namna ya kufanya maandalizi kwa ajili ya kupokea mwezi wa Ramadhan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.